La Yesu. Kwa majina ninaitwa Pastor Francine na nimekuja mbele zenu na ushuhuda wa matendo makuu ya ajabu ambayo Mungu alitenda katika maisha yangu. Mbele ya ushuhuda, acha tuombe Mungu. Bwana Yesu, ninakushukuru, nasema asante kwa uchunga na ulinzi bora. Umetulinda, umetupa uzima bure. Utukuze Mungu wetu kwa neema na kibali machoni pako. Bwana, muda kama nao tunakuja mbele zako na kulia hili neno na ushuhuda ambao naleta kwa wapendwa wako, itakase na kuibariki ushuhuda ukaje kumjenga atakayelisikiliza na kumfariji na kumwombea imani na kumwongezea tumaini katika jina la Yesu. Nami ambayo nitakalitoa Bwana, nitumie kama utakavyo, jina lako litukuke. Ni katika jina la Yesu ali Bwana Mwokozi, naomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma neno fupi la Mungu katika kitabu cha Zaburi sura yake ya 68 mstari wake wa 5. Zaburi 68 mstari wake wa 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko nasema hivi: baba wa yatima mteteaji wa wajane. Baba wa yatima mteteaji wa wajane. Bwana asifiwe sana. Mpendo naye sikiliza, mimi ambaye niko mbele zenu hapa ni yatima, sina baba, sina mama. Nitaenda kwa ushuhuda wangu. Huyu baba wa yatima, kama nimegusia baba wa yatima, kweli huyu baba ni baba, nilimuona katika uyatima wangu, alikuwa baba kwangu, hakuniacha. Nashukuru Mungu kwa sababu alinipatia neema ya kumjua katika hali ya utoto wangu. Mimi nilizaliwa katika nchi ya Congo, Republic Democratic of Congo, katika South Kivu. Pale ndipo nilizaliwa na tulikuwa vizuri. Nilipata akili nikiona baba akifanya biashara ya dhahabu. Niliona wakifanya mizani, walikuwa na tumizani, walikuwa wanaweka hivi tule twa kubalance hivi, wanaweka oro, wanaweka vitu kama mishale, vitu kama hizo. Alafu tukakuwa hapo baadaye nilikuwa niko mdogo, nikaona baba ameanza kusafiri safiri, anaenda huku anarudi. Baadaye wakati mmoja akaondoka kaenda, kumbe alikuwa anaenda Goma. Na alipoenda Goma, nilikuwa nimesikia fununu kwamba baadaye ndio nikiasikia fununu kwamba kuna jinsi walienda kufanya biashara Tanzania na sijui waliibwa, sijui mambo yaliendeka, lakini kwa mtoto sikuwa nashikisha vizuri wala kuelewa vizuri. Wazazi walikuwa wanatupenda, sikuona shida. Mwisho hapo wakati baba aliondoka na kwenda Goma, siku moja mama akaondoka akatuacha nyumbani, akasema anaenda sokoni. Kama watoto tukakuwa tuko tunacheza hapo nje, tulikuwa tunacheza. Baadaye mvua ikanyesha. Hiyo mvua iliponyesha tulisikia, mvua ikanyesha kidogo, mvua ikaisha, iliponyesha ikaisha, ilikuwa kidogo. Mwisho mimi na mdogo yangu, maana tulibaki wawili, katikati yangu na hiyo mdogo yangu, nasikia kwamba kuna mtoto mwenyewe alikuwa nyuma yangu alifariki. Sorry, na mimi ndio huyo ndiye alikuwa ananifuata, alifariki, baadaye mimi nikazaliwa. Basi nilikuwa nacheza na huyo mdogo yangu kwa boma, nikasikia watu wanakuja wanalia. Kumbe mamangu alipoenda sokoni, alifika mahali kulikuwa kiwanja kubwa ambao watu walikuwa wanachezea mpira. Pembeni hapo kuna masomo. Mvua ikaanza kunyesha. Hiyo mvua iliponyesha, mama yangu akaenda kujikinga mvua hapo kwa hiyo masomo. Na wakati mvua ilikuwa inanyesha, radi ilipiga muti yenye ilikuwa pembeni ya hiyo masomo. Kumbe hiyo sijui mishale ya radi ilipiga ndani ya masomo ikamu affect mama yangu ama ikamletea mama yangu shida. Basi nikasikia kwa naleo anasema mamako amekufa Francine, mamako amefariki. Sasa mimi kwa maana nilikuwa mdogo sikuelewa, nilizani ni kama ugonjwa, baadaye atarudi, nilikuwa sijawahi kuona mtu alifariki.
Basi tukangoja, tukangoja tarudi, hakurudi. Ilipofika saa za jioni, giza imeanza kuwa, nikaona kulikuwa mjomba wangu moja mwenye alikuwa anaishi kwa hiyo area karibu yetu. Nikaona watoto wake wamekuja nyumbani, wakasema wazazi wamesema njoo twende pamoja kwetu. Tukaenda nao, tukafika kwao. Hapa ndipo shida yetu ilianzia ama magumu yetu ilianzia. Tulifika kwao, tukaanza kuishi hapo. Baba bado hajarudi. Ikafika siku wakasema wanaenda kutupeleka watuoneshe kwenye kuko mama yetu. Wakatupeleka kwa Buffalo General Hospital, sorry, kwa General Hospital ya Bukavu. Kuna General Hospital pale Bukavu, tukapelekwa hapo, tukampata mama yetu amelala, ni kama hajielewi, kwa koma, alikuwa hajielewi kabisa. Tukaangalia tu, haongei, hatambui chochote. Basi wakatuambia atapona, atakuwa sawa, msifadhaike. Basi kama watoto wakaturudisha tena. Kumbe baada ya hapo walikuja kumtoa, wakampeleka kwa ingine hospitali kubwa, sijui mahali, na baadaye akafariki. Alipofariki hatukujua na kazikwa hatukujua, hatukuona hata mwili, hatukuaga mwili. Tukakaa, baadaye kafika muda baba akatuma kijana mjomba wetu aje atuchukue atupeleke Goma kwenye yeye yupo. Basi akaja akatuchukua akatupeleka Goma, tukakaa na baba Goma, tulikuwa vizuri kabisa. Baba alikuwa anatujali, anatushughulikia, anatupenda. Mamangu alifariki, baba akamaliza ingine miaka 5 bila kuoa. Na hiyo miaka 5 tulikuwa sawa kabisa, alikuwa anatujali sana. Basi kama vile mnavyojua, baba alikuwa ngali mdogo, alikuwa anahitaji aoe mwanamke mwingine. Siku tu moja tukasikia amekuwa katika mpango ya kuoa na kaoa. Sasa alipooa huyu mama kamleta nyumbani, huyu mama alikuja na kijana wake mdogo, huyo kijana alikuwa mdogo kwangu, na alipofika huyo kijana wake akawa sasa ndiye mtoto. Sisi wengine tukawa ni kama takataka. Akaanza kuwa anatuchonganisha kwa baba, anatuonyesha vitu hatujui, tunapigwa. Baba akageuka ni kama mtu mwingine, kupigwa, tulipigwa fimbo. Yaani anavunja fimbo, anakupiga fimbo akiwa anakuvunjikia. Inakuvunjikia kule fimbo kisha ndio anakuacha. Tulipigwa na kuna siku alinipiga kofi mpaka kwa jicho, jicho ikaanza kumwanga maji, ikaanza kumwanga maji, siwezi kuona, siwezi kuangalia kwa juu, ikachukua siku niko hivyo. Basi yaani nilikuwa tu kidogo tu mtoto ukifanya kakelele unapigwa. Yaani tuliishi katika maisha magumu magumu, ile yenyewe hauna uhuru, wewe ni kama ya kuonewa kweli. Basi tukakaa tu hivyo, lakini neema ambayo tulikuwa nayo ni kwa sababu tulimjua Mungu tungali wadogo. Yaani nilikuwa miaka kama sita saba, miaka 6 hapo, nikiona baba na mama walikuwa naimba ndani ya kwaya moja, walikuwa waimbaji ndani ya kwaya, na wakati walikuwa wanaenda kwa practice walikuwa wanatubeba na sisi tunaingia kwa kwaya ya watoto, tunaanza ku in practice. Na kuna maombi baba alikuwa naenda ya jioni ya wababa, kwa sababu nilikuwa nampenda babangu sana, namfuata nikienda na yeye, wanafika kwa kanisa, vile waliingia kwa kanisa na wanapiga magoti, wanapiga magoti, wanaelekea nani, wanainama kwa kiti hivi na wako naomba. Na mimi niko mdogo, kama nilikuwa miaka 6 hapo, nafikiri ni sita ama ni tano, sikumbuki, sita saba hapo. Na mimi napiga magoti pembeni yake, na mimi nainama kwa kiti hivi na naomba kuanza kuomba, najipata nimesinzilia hapo, yani endelea tu kuomba. Yaani baraka kubwa ambayo tulipata kwa wazazi ni wale walitupatia kujua Mungu ni nani, walitufunza kuomba, tukakomalia ndani ya kanisa. Mama alipofariki nilikuwa na miaka 10, nilikuwa nimeshajua Mungu, nilikuwa nimeshajua, yani nilikuwa nimeshakuwa na neno la Mungu ndani yangu. Basi yale mateso yakazidi sasa, tukaanza pigwa kila siku. Ikafika muda ambapo Tunafanyishwa makazi yote ya nyumbani, kufua, kufanya kila kitu. Baba hata akimwachia nguo zake aoshe, anatupatia sisi tuoshe, kila kitu tunafanya. Baada ya kufanya hizo kazi zote, anangoja baba akitoka kazini, tumeshapiga chakula, kiko tayari, tunangoja tukule, anaingia kwa chumba tu, akirudi baba anatoka kule na fimbo na kuanza kutupiga. Tulikuwa watoto hatungeuliza ni nini, tunapigwa kwa nini, hakuna kuuliza. Yaani tuliishi watu ambao tumetishiwa, hakuna kuongea, hakuna kujisemea, ni wale watu wa kimya, kama ni kupiga ni kupiga, kama ni kulalishwa njaa ni kulala njaa. Mimi nilifika wakati ambapo hata siwezi kuambia njaa, mtu anasikiaka kuumwa na njaa namna gani. Ningekuambia naumwa nasikia kiu, lakini njaa nilikomala hata mpaka nilianza kusikia njaa nikiwa nimejifungua mtoto wangu huyu ni mtoto mwenye niko nao wa kwanza. Hapo ndipo nilianza kusikia njaa, lakini nilikuwa sisikia yake njaa. Nikwambia mimi nasikia njaa, mm-mm. Lakini kiu, ningesikia kiu kabisa, nasikia kiu inanisumbua. Kwa sababu niliishi muda mrefu bila kula, nafikiri stomach yangu ama gastric yangu kazoea hivyo. Na sasa kwa ajili ya mateso ambayo ilikuwa mengi, nikatafuta makimbilio maficho yangu ndani ya Yesu. Maisha yangu kwa maisha ya maombi, kufunga, kuomba. Nilikuwa mmoja wa grupu ya nani ya waombezi, waombaji wa kanisa, wengine wanasema waombeji ama wa intercessor wa kanisa. Mimi nilikuwa mmoja wao. Na katika hali yangu ya udogo nilikuwa muombaji kabisa, napenda maombi sana. Yaani muda wangu wote nilikuwa kanisani. Tulikuwa tunafanya ibada mara tatu kwa wiki pamoja na ya Sunday, practice mara pili kwa wiki, kesha yani activities zangu tu zilikuwa kanisani. Maana baba hakuwa anakubali hata siku moja tuende kwa mtu, hata jirani, hatungekaa kwa jirani. Basi na alikuwa mkali mpaka na jirani wanajua ni mkali. Tukaishi hivyo katika hali ya hiyo mateso. Alafu nakumbuka siku moja nilifika wakati ambapo nimesikia nikasema, Mungu umeniahidia siku nyingi kwamba unataka kunipatia ushindi kwa ajili ya hii majaribu ya kupigwa na kuteswa hivi na kuonewa. Tumeteseka ya kutosha Mungu. Maana nilikuwa nafunga naomba siku 3 bila kula bila kunywa. Niko katika hali ya kufunga na kuomba. Na nikirudi nyumbani napata huyo mama alisonga ugali jana, hiyo ndio ananiwekea na niamini. Nikifika tu namaliza siku 3 bila kula bila kunywa. Nakutana ile ugali alisonga jana ambayo ya jana ndio ameniwekea pale ya kupola, ananiambia kula. Naiangalia tu, naingia kwa chumba na koroga maji ya sukari na kunywa na kaa kimya. Yatima ambao unanisikiliza, vumilia taabu pamoja na Kristo, siku moja Mungu atakukumbuka. Ilifika wakati nilikuwa nafaa kama tukienda kwa practice, pengine marafiki zetu wa huko, tulikuwa tunakutana na marafiki tu kule kule kwa practice ama kwa masomo, kuna mahali pengine kutoka kwenda kwa kuona rafiki ama kutembea. Wanakuja wanatusindikiza, tunatoka kwa practice, wanatusindikiza kufika kwa nyumba. Kama tunafika kwa nyumba, mama amaliza kupiga chakula, atakamata ile chakula anaiweka, tunaongea na marafiki zetu ambao walikuwa wanatusindikiza, wakitoka wanaenda, sasa tunarudia mnyumba, tunatoka kuwasindikiza, anata chakula anatupatia. Nalia machozi nasema, Mungu sasa kwa nini angenipatia chakula tuchangie na wenzetu ambao walikuwa wanatusindikiza? Nikawa naambia Mungu, nikiona kama nafika kwangu mimi hakuna mtu atakuwa anatoka kwangu na niko na chakula bila kumpatia chakula. Maana nilikuwa nasikia uchungu kuona hawezi kunipatia chakula nichangie na rafiki zangu. Basi tukaishi hivyo na mateso, kupigwa kila siku kila siku. Siku moja nakumbuka tulikuwa mnyumba, alafu juu mdogo wangu alikuwa angali mdogo, ile tu ya utoto tu, tulikuwa tumelala kwa kitanda, alafu mdogo yangu sijui nini alifanya. No, aliweka miguu kwa ukuta akanisukuma nikaanguka kwa kitanda. Nilipoanguka nikaamuka nikamchapa kofi. Ile kumchapa akalia, ilikuwa usiku. Baba aliamuka na makali na hasira, hakuuliza ilikuwa nini kama mzazi. Maana ilikuwa tunakuwa tu kitu kadogo tu tutapigwa ile, na hata kwa tunachonganishwa mambo ya bure. Hiyo siku niliona shida kubwa. Sasa mdogo wangu akaanza kulia, mdogo wangu kaanza kulia, basi baba nikasikia akatuma huyo step mother akamwambia, nenda uambie watoke kwa chumba chao waende kwa chumba cha wageni. Basi tukatoka, maana tulikuwa watoto wenye, yani kila unaambiwa ni hiyo tu.
Tukaingia, maana chumba yetu ya tulikuwa tunalala ndani, mlango haikuwa na loki ya nje, lakini chumba ya watoto ya wageni ilikuwa na loki ya nje. Tukaingia ndani. Kabla tujapanda hata kwa kitanda, nikasikia baba ameamuka ameenda nje, nikasikia navunja fimbo, nikasema tunachapwa, maana hapo nje kulikuwa mti mmoja hivi, nikasema tunachapwa saa hii. Basi masikio yangu alikuwa ameshakuwa hivi, yani juu ya kupigwa kila siku, roho nikasikia imetoka, lakini nikasikia ndani yangu nimesema, Mungu, leo sipigwi, nimechoka na fimbo, sitaki tena kupigwa, nimepigwa kama nyoka miaka mingi, sitaki, nikakataa. Alafu alipovunja hivyo, mimi nimemsikia na fungula mlango tena naingia, nikapanda kwa kitanda, nilikuwa mwembamba sana, nikapanda kwa dirisha nikaruka nje. Wakati alisikia shindo yangu nimeruka nje, akazunguka ili kwamba enda nishike, nikakimbia, nikaingia kulikuwa parcelle ya mtu, parcelle inaitwa ni tena kwa Swahili sanifu ili kwamba kila mtu anisikie, ni plot. Kulikuwa hata hiyo si Swahili, ni Kiingereza nayo pia. Ilikuwa hapo jirani yenyewe alikuwa haijengwi. Sasa mwenye naye alikuwa amepanda ndani mimea, mlikuwa miogo ili kwamba ibakie ko clean, isije akapata tatizo na government. Sasa mimi nikakimbia nikajificha humo. Nilikuwa saa 3 ya usiku, 9 PM, nikajificha huko. Sasa mdogo wangu aliposikia nimeruka, na yeye pia akapanda kwa dirisha, nataka naye aruke. Baba kumbe amefika hapa, akamvuruta kwa dirisha, ikamchubua hapa kwa mguu, ikamchubua mguu yote. Basi akamupiga. Yani nilikuwa hapo kwa nani kwa nimefichama, lakini niko nalia, maana nilikuwa nasikia muda wangu anapigwa, na naambia Mungu, mpaka siku gani tutapigwa hivi? Mpaka siku gani? Mungu, kwa nini uliuaka mama yetu yatima? Mbona nisikiliza? Nililiaka machozi, nikazani mwili yangu haina tena machozi, imeisha, hakuna tena machozi. Lakini Mungu, Mungu wa yatima, baba wa yatima hakutuacha. Yatima unayenisikiliza, Mungu ni baba wa yatima. Zaburi sura 68 mstari wa 5, ni baba wa yatima. Umuite, umulilie, siku moja atakukumbuka, siku moja atakubadilishia historia ya maisha yako. Huyu mama alikuwa anatuambia, alikuwa anaambia baba, unajivunia vitoto visichana, vitoto bifie, bitabibaka tu mamimba vitazalia hapa. Wakati alikuwa anaongea vile, mimi nasema kwa jina la Yesu, mimi siko mtu wa hivyo, mimi si wa tabia kama hizo. Basi siku moja nikamwambia, mbona unatutesa sana, kila siku tunapigwa, unatusingizia uongo, hatujui hata tunapigwa juu ya nini. Kama ingekuwa wewe ndio uko unapigwa usikie ile machungu tunasikiaka, unaweza sikia aye. Ama mama yetu ambaye alifariki ndiye atafufukaka siku tunaolewa, avae hiyo manguo watatoa kwa ajili yetu. Maana kwa culture yangu kama mtu anapata mchumba, siku anafanya harusi, ile siku analeta dowry, kuna nguo anapasha kununua nguo ya kitenge nzuri ya bei kali, alafu analetea mama msichana. Sasa mi nikamwambia hivi, sasa unafikiri kwamba mama yangu aliyefariki ni yeye atafufukaka alafu aje avae hiyo kitenge ambao watatowaka siku yenye mimi nitaolewa? Akanijibu akaniambia, nguo yako sitaki, si nguo yako na mimi navaaka na sitaki. Alikuwa wa majivuno sana, wa kutudharau sana sana tena sana. Basi akaa kimya. Kile neema ambayo tulikuwa nayo, tulimjua Mungu, tulikuwa tumejazwa na Roho Mtakatifu na ametuponda, ametutengeneza. Tunamtazamia Mungu, tunamwekea tu tumaini peke yake, na tunasoma maandiko. Yatima uliye mahali hapa, nisikilize vizuri, mwekee Mungu tumaini lako. Usikubali utumiwe na watu, kwa sababu watu wanaona mayatima hawana mtu wa kuwajali, hawana chochote, yani wanataka kuwatumia. Wengine wanawafanyisha makazi bila kuwalipa, wengine wanawatumia wanaume, wanawatumia, wanakisha wanawadamp. Yatima uliye hapa, usiwaangalie wanaume, usiwatafutie msaada. Msaada wako ni Yesu, tumaini lako ni Yesu. Mwanaume anaweza badilika. Mwanaume anaweza badilika na kuonesha nakupenda, nakupenda, nitakusaidia, nitakulinda, nitakuwa baba kwenye baba haiko, nitakuwa mama kwenye mama haiko. Angalisho, angalisho kabisa, usidanganyike.
Acha Mungu akuongoze, acha Mungu akuneemishe, kwa sababu unaweza ukafika nafasi na ule mwalikuambia nitakuwa baba, nitakuwa mama, sijui nini, anakutumia bure na kisha anakudampa. Wengine wanakuonesha mkae kwa maisha ya zambi ya usherati, ili awe na kununulia chakula, manguo na mengine. Hapana yatima, vumilia. Vumilia, Mungu wako siku moja atakujia, atakutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Alinitendea, alitulinda katika mateso yote. Hatukuwahi kujua dunia, hatukuwahi kujua mambo ya nani ya kutembea kwa wanaume, ati watupatie pesa ili kwamba tujisaidie. Si tulimjua Mungu, na kila wakati nikiona ushuhuda wa yatima ambaye anasema kisa alikuwa walimtumia, wakamdampu, wakamubebesha mamimba, wakafanya, naliaka machozi, nasikia uchungu sana. Nakumbuka mateso nilipitiaka, nasema Mungu, so yatima yeye, Mungu asante, ulitulindaka sisi hatukufikia hiyo hatua ya kutendewa mabaya kama hayo. Mungu alitulinda sana, maana kumjua Mungu ni chanzo cha maarifa. Mpendwa yatima unanisikiliza, mjane unanisikiliza, usikubali wakutumie. Wanaume wakuja wakuambie njoo tufanye uzinifu, usherati, alafu nitakusaidia na watoto wako. Kataa kabisa, kubali tabu pamoja na Kristo, lakini umheshimie Mungu, maana siku moja Mungu atakukumbuka, siku moja Mungu atakusaidia, maana yeye ni baba wa yatima, tena yeye ni mume wa wajane. Haleluya. Basi na wengine mayatima na wajane hata wanauliwa kwa sababu wanajua hawana wakwao, hawana mtu wa kuwajali, hawana mtu wa kuwatetea. Mungu akuhurumie ambao unatesa yatima. Haujui yatima kesho atakuwa nani. Mungu akuhurumie ambao unamuonea mjane na yatima. Maana maandiko yanasema dini iliyo nzuri ni kumsaidia yatima na mjane. Wewe unamtesa yatima, unamuua, wengine wanawaibia hata mali yao mbali waliwachiwa na baba zao, wanakamata, wanafukuza mama, wanakamata ile mali yote, mayatima wanabaki wanahangaika. Ole wako ambao unatendea yatima mateso kama yale, siku moja utalipwa. Apandacho mtu atavuna, maandiko yanasema. Bwana turumie sana. Basi tukaishi hivyo. Hiyo siku niruka, nikatulia huko, nikarudi niangalie kama pengine ameshatulia, watanifungulia niingie. Unajua hawakunifungulia, nilala nje kwa ukuta wa nyumba tu, nikasegamia na mvua ikanyesha, nikanyeshewa mpaka asubuhi. Hawakunifungulia mlango, baridi, matope, niko na uchafu, nimenyeshewa, hawakunifungulia. Ikafika asubuhi, baba akajiondokea kaenda kazi zake. Nani stepmother naye akabaki tu hapo, hakunikubali hata kuingia ndani ya nyumba. Asubuhi nikakaa hapo nimejikunja, wananiangalia hata hakuna mwananijali, niko na njaa. Najiuliza niende yatima, najua una njaa, hauna wa kujali, lakini Mungu anakujali. Vumilia tu njaa, vumilia mateso, ipo siku Mungu atakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nikajiangalia, nikasema sasa niko uchafu, hata nikitaka kwenda kwa mtu sahi, basi kwa sababu naona hawataki nikaribisha kwa nyumba, nitaenda kwa mtu nafanana hivi, niko uchafu. Kwa maana unasikia mvua ilikuwa imenyesha, udongo, matope, nilikuwa navaa shati nyeupe, skati yote imekuwa uchafu uchafu nini. Nikajiuliza nifanye nini, nitoe wapi nguo ya kubadilisha, nikakosa. Sikufikiria kwenda mahali pengine. Akili yangu ikaniambia kulikuwa mtoni ambayo ilikuwa mbali, haikuwa karibu, ilikuwa fasi ya kutembea kama kilomita 1.5 ama 2 kilomita, 1 kilomita na nusu, ambayo ilikuwa mbali kabisa. Watu ambao walikuwa wanaishi hizo area walikuwa wanaendaka huko wanafua kunguo, ilikuwa mbali na mji kabisa. Akili kaniambia vile ngali asubuhi na mimi naona wataki nikubali niingie ndani. Akili kaniambia wacha niende ngali mapema, nitembee nifike huko, niangalie kama nitapata watu wanaosha nguo huko, alafu mimi nioshe nguo yangu, hii skati yangu na shati. Nikimaliza kuiosha nianike, nikae kwa maji, maana ilikuwa mtoni ambayo unaweza kukaa ndani inakufunika mwili inakufunika. Nikafika hapo nikapata mama anaosha nguo. Nilipopata mama anaosha nguo nikamwambia nikusaidie, akasema ndio. Nikaanza kumsaidia. Huyo mama wakati alimaliza kufua, nikatoa anaondoka naenda, hapa kwako watu alikuwa hiyo area alikuwa yeye peke. Nikatoa hiyo nguo ya shati nilikuwa navaa, Na skati nikafua, nikaanika kwa mawe, nikaingia ndani ya maji, nikawa kama mwenyewe niko naogelea. Kumbe ninachunga skati yangu na shati kauke. Mpendwa, sikiliza hayo mateso, sikiliza hayo mateso, usikubali kumwacha Mungu yatima. Na kuna neno moja ambayo naambia watoto ambao wana wababa na mama, ninyi ambao mnadharau wazazi wenu, hamjui mayatima wanapitia nini. Heshimu babako na mama yako. Sisi ambao tulikosa wazazi, tuliteseka kwa hii dunia. Mjomba hakujitokeza, shangazi, hakuna mtu alijali kuja kuangalia, kutujuia hali, hakuna. Tuko tu tunateseka katika hayo mateso. Mm? Sasa we yatima, ni nini ambayo nakufanya nakataa Yesu? Umeanza kujiuza kwa wanaume ili kwamba uishi. Mjane unaanza kujiuza kwa wanaume, unaiba, pengine umefanya dhambi za kila aina. Hapana, ukifanya hivyo umeharibu kila kitu. Tulia, vumilia mateso, omba Mungu, mulilie Mungu. Katika mateso yako Mungu atakuona, na ipo siku Mungu atakujia, atajitokeza na atakutendea. Baba wa yatima atakukumbuka. Alinikumbuka baba wa yatima. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru kwa sababu alinilinda, sikutoka mapenzi yake. Niliteseka kweli, lakini sikuacha Mungu. Nikamaliza kuoga, nikachunga jua ilikuwa nawaka, nimeanika nguo zangu kwa mawe. Unajua mawe napata joto, kisha manguo nakauka haraka. Nikatoka kwa maji.